Karibu sana, my name is Manu and of course hapa niko na Mheshimiwa Nganga, senior nani wa Bunge la Mwananchi,
Yes. Senior counsel.
Senior counsel, eh?
Yes.
Nyinyi ndio mnatoa maoni hapa, inaenda
Ndio sisi ndio kwenye kusema sisi.
Bunge la Mwananchi.
Bunge la Mwananchi. Bunge ni sisi na sisi ni bunge. Kwa hivyo unaposema mbunge unamaanisha sisi.
Sasa hii Sasa zile mbunge mwanasiasa angependa kuja aongee hapa kwa Bunge la Mwananchi. Process ni gani?
Ni kitu ya kwanza lazima uwe na uko na something between the ears. Uwe uko na kitu ambayo unaweza kuambia watu, kwa sababu ile kitu ambayo tunaongeanga hapo. First of all, Bunge la Mwananchi is submission to the will of God, way of life and brotherhood.
Hebu rudia.
Submission to the will of God, way of life and brotherhood.
Brotherhood.
Brotherhood, undugu.
Undugu.
Njia ya kiumungu kabisa, bila ambaye kama ile kitu huwezi kutaka kufanyiwa usifanyie mwingine, mambo kama namna hiyo. Ya njia ya maisha unaweza kufanya nini upate kula na kunywa na ufae na that's why watu wa Bunge la Mwananchi most of all 90% wanakuwa very clean na very strong.
Bunge la Mwananchi Kenya.
But yes.
Jana Courts of Kenya wamekuja wakasema any false allegations published ama ikipublishiwa anything uongo hakunanga kesi hapo.
Kuna vitu zingine ambayo unaweza sema kwamba watu wameongea uongo na wewe mwenyewe una huo kweli. Kwa hivyo kama unataka kukanda uongo ni lazima ulete ukweli, ile ambayo anaonyesha hiyo ambayo mambo anaongea sio ukweli, lakini wewe sema kwamba hiyo ni uongo. In Kenya kuna kwanga CS ama minister in charge of politics ama political affairs. Mahali kama Germany tangu wakati wa Adolf Hitler ulikuwa unasikia kuna minister in charge of propaganda. Kwa hivyo hii ambayo mnasema hapa hivi In charge of propaganda, hapa in charge of political affairs.
In charge of propaganda. So minister in charge of propaganda huwa anafanya kazi gani?
Ni kama exactly kama minister in charge of politics.
So unasimamia u make sure propaganda imeenea vizuri ama?
Hebu nikuulize, kusema hilo kweli, ile mambo ambayo watu husema anasemanga ni vile ambayo huwa watu waelewi. Anakuambia mimi mnaponichagua tutakaa vizuri. Ni nani ambaye anakaa vizuri? Hao wenyewe ndio kaa vizuri, kwa sababu si wenyewe ndio tumemchagua akae vizuri, na ukweli anakaa vizuri, kwa sababu within a duration of less than 16 months anakuanga amepewa over less than 3 months inakuanga amepewa nini grant ya 10 million ya kununua nyumba na nunua gari na 6 million ya kununua mpaka gari.
So inakuanga opposite.
Kwa hivyo ni opposite of which sasa tukisema tu hiyo that's politics. That's why unasikianga watu wengi wanasema I don't like, you don't want politics. Of which reality ni kwamba ni lazima uangalie ni nini inaongelewa ni ukweli. Sasa ile ambayo ameimplement inakuwa ni ukweli. Sasa ile haja implement unasema ni propaganda. Kwa hivyo that's why court of this country, High Court ama Court of Appeal imesema hii story ya kusema kwamba ati mtu astakiwe, watu wa press asiwe apimiwe hewa, Article 37 ya katiba ya Kenya inasema nini? Watu wana haki ya kukutana na waongee, Hiyo uji express.
Expression.
Na mimi nikije ukije express useme kwamba Nganga is a devil worshiper, no problem. Wewe umesema kulingana vile unaona.
Na watu wanasema kwani ni devil worship waja.
That's according to how. Na mimi siwezi kuwastaki wala siwezi kuwa na shida nao. I've got no problem with anybody.
Una feel aje watu wakisema wewe ni Freemason?
No problem. Unajua kitu ya kwanza, mimi ukiniuliza nitakuelezea majina yangu na utaelewa huyu ni wa mlengo gani. Na ule ambaye huhesabu maombi na ule ambaye hufanya mambo zingine, huyu ni Mwenyezi Mungu. Hii mambo ingine ni yako. Ukisema kama mimi kweli kikundi it's okay. Kwa sababu mimi nikisema tuanze kubishana na wewe itakuwa ni kazi mingi, na hiyo ni propaganda, kwa sababu hiyo ni propaganda na mimi siwezi justify aliniona wapi. Naweza kuwa ule Mungu naombanga kumbe ndio shetani. Aya, ule naona naombanga ndio Mungu. Sasa kwa hivyo sasa, kwa sababu hakuna mtu ambaye kumuona, huwezi sema vitu zingine. That's why mnapofanya mambo zingine lazima huo kitu una ukweli kabisa. Na ndiposa nimekuambia hapo awali kwamba Bunge la Mwananchi lazima kuje mtu ambaye kwa something between the ears, wale ambaye amebarikiwa na hekima.
Okay.
Simple.
Government recently wanajaribu kupitisha bill hapo government wana kuzuia mambo ya TikTok tukielekea election. Sijui kama hii kitu inaweza pita na kwa nini TikTok?
Kitu ya kwanza, ile kitu ambayo wanaogopa, kwa sababu mtu ambaye asi halali huwa na muoga. Sio kama umewahi kujiuliza kwa nini polisi huwa mkipatana naye njiani unaona ameruka vijana kadhaa na anakushika wewe. Ameruka, huyu ni kijana mwenzako, ule ni kijana mwenzako, lakini nakwambia wewe simama. Toa kitambulisho. Umetoka wapi? Unaenda wapi? Kwa nini amekuwa? Kwa sababu wewe ni suspicious. That's why polisi wanashikanga vijana, kwa sababu yeye mwenyewe kijana ni suspicious. Nikikuona ukikuja hivi unaanza kuangalia kando kando, unatafuta njia ya kukimbia. Kwa nini unataka kukimbia? Kwa sababu wewe mwenyewe wewe suspicious. Yaani wewe mwenyewe unajihisi kwa damu yako wewe si mtu straightforward. Watu wa government of Kasongo wanasema wanataka kutengeneza vile ambayo watatoa mambo ya TikTok before election, kwa sababu wanajua ile mambo wanafanyanga si halali na si kitu ambaye anaweza pendeza watu. Ndiposa anafikiria kila wakati kutafuta njia ya kukaunda. Na lakini yeye mwenyewe ameona dalili mingi kiwango kwamba ni lazima aende nyumbani. That's why hata ndege za hewani ilienda mpaka kwake hapo State House. Why? Simpatie kwa heri na simuonyeshe kwamba wewe mambo yako hata dunia yote.
Ndege zilienda wapi? Lini?
Yeah, State House.
Ndege zilienda hapo State House.
Zile yes, kajabu mpaka akajaribu kupiga tear gas kila kitu, lakini ilikuwa story. Why? Kwa sababu ni sign ya kuonyesha you are going.
You are going.
That's why kunanyesha mvua hapa Nairobi inaonyesha inakuanika watu wakuulize hii ndio Singapore, kwa sababu wewe mwenyewe kwa hiyo muda ambao umekaa hakuna kitu umefanya, na hiyo unasema mimi nimefanya, nimebadilisha, hakuna kitu umefanya. That's why wanataka kuzuia mambo ya TikTok, YouTube, sijui Facebook, WhatsApp, wanataka kuzuia watu wasione, but by the end of the day either tumie njia ile ambayo sijui ni gani, kwa sababu hii ni naweza kuifananisha na wakati wa tuseme wakati umefika umewania ya mtoto kutoa kwa tumbo ya mamake. Hata mama awe na malaria.
Science.
Hata mama awe na malaria, mtoto hawezi lala huko. Story imeisha. Kwa hivyo hii story hii ni kazi ya bure hata kushinda ukiongea. Si mimi sikuangi na shida na Willy kama as a person. No. But mambo yake vile ambaye anaongoza ndio siyapenda. Na mimi nalipa tax. Kwa hivyo ni lazima nihitaji kazi ifanywe vizuri. Na kama hutaki kufanya kazi vizuri, kaa kando. No matter wewe ni rafiki yangu ama wewe ni my engagement ama wewe kaa kando. Story hii is there's no time ya ku waste. Tuwe kama tukaa chini ukinipatia hadithi ya Kaka Sungura, hii makes sense. That's according to me. Na unaona mambo vile ambayo yanaenda. Hii abracadabra haiwezi songa for so long time. Na kuna wakati ambaye inafikanga inaisha. Inaisha, inakuwa kama hata ile mambo ulikuwa unaambia watu, ukiambia uongo inaonekana. Wacha nimalize na neno moja. Kuna bwana mmoja ambaye alikuwa mfalme na enzi hizo za kina Yesu. Alikuwa anaitwa Nebukadneza. Enzi zile za zamani. Alikuwa anaitwa Nebukadneza. Siku moja ama siku alikuta kwa ukuta yake ameandikwa Mene Mene Tekeli Pelesi. Ufalme wako umeshaama na ukagawanywa. Hata iko hata mahali ya mahali ilienda haikuenda ikiwa solid, imeshagawanywa iko na watu wengine. That's why unaona mtu kama Sifuna anaamka na anaenda na kalaini kake na watu wanamfuata. Kalonzo naye anakimbia na ingine, Gachagua anakimbia na ingine, kwa sababu tayari ufalme wake Ruto umeshagawanywa kitambo. Yeye amekwamia hapo, amekuwa kama kupe kupe.
Sawa, sawa, thank you so much.
Thank you.